Info Channel. Subscribe now.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Ukilala milio kama hivyo, saa nyingine unaona kama biti zinakuja hivi. Genius.
Hawezi ukaota bro. Hawezi ukaota snare. Hawezi ukaota snare au
So ukilala kila unachofanya kazi ndio kinazunguka zunguka sana kwenye kichwa chako. Labda nini inakuja mazingira gani kwenye ndoto zako sasa?
unajua mimi na muda mfupi sana wa kulala kuliko wa kufanya kazi. Mimi naweza nikalala 2 hours kwenye masaa 24.
Basi sana unafahamu hiyo.
Ya, ni kitu kibaya lakini pia ni kitu kizuri kwa sababu mimi ndo nimekuwa nacho hicho. Nimekuwa na, unajua mazoea ndo yanajenga tabia. Kwa hiyo kama mwili wako umeuzoesha hivyo unakuta basi ndo unakuwa hivyo, no way out. That's why naweza nikalala 2 hours or 3 hours, lakini kusema nichukue time kabisa eti nilale kama vijana wengine, hamna. Kwa hiyo hata ndoto zangu mimi waga ni kichwa kizito. Unajua unachokiota ni kile ambacho ulikuwa unakifikiria. Sasa mimi nikilala sifikiri.
Lakini ushaokota kitu kikatokea kweli?
Hey, vingi tu bro, vingi tu.
Kabisa.
Mimi nilishai kukaa kwa bro wangu mmoja hivi huko mahali kuna baridi sana. Sasa nikafichua mashuka. Baridi ni kali lakini nikafichua mashuka. Sasa nikasema hapa kutakuwa kuna ningoja ngoja nikauliza mashuka, akasema si yenyewe hatujui sijui nini. Nikasema basi sawa, ngoja niende zangu nikafanye, nikalala hivyo hivyo. Nimeenda kulala kama dakika 5 hivi. Nikaota shuka zilipofichwa. Yaani ndani kwao uvungu wa kitanda, kwenye uvungu wa kitanda na chini kumefunikwa na zulia. Nikanyanyuka moja kwa moja, ni kama vile ni moja kwa moja.
Kaenda ni hapo. Kwa nini walikufichia washuka? Nafikiri hey, shuka hata anaficha. Au uogi brother.
Unajua nadhani watu wanafahamu mashemeji. Nadhani kama sijui kama hujawahi kuishi na shemeji, lakini nadhani mashemeji wanajulikana na kina mama wa kambo, CV zao. Ni wachache sana mashemeji ambao wana roho nzuri na ni wachache sana kina mama wa kambo.
Au kwa sababu miguu ilikuwa inanuka. Chafua.
Sasa nilikuwa mdogo bro, hata hiyo miguu kunuka, unajua mtoto mdogo miguu yake kunuka ni
Ndio mchafu uogi. Maana historia yako ya utoto ndio unaonekana mtoto kwa mtoto tundu sana.
Mimi bro, yani mimi nilikuwa nadhifu kinoma, yani mtu fulani smart sana. Sema tu yani labda ukorofi, na huo ukorofi kwaga sio nyumbani, ukorofi mashuleni huko.
Bwana, dakika kadhaa na Genius Jini, official producer wadogo janja wa Wajanjaro sasa hivi hataki tena kuitwa wadogo. Of course ameshakuwa mkubwa. Nywele 46 kichwani.
Lakini kaandika Dogo Janja bado kwenye bio.
Kwa zile ni title yake. Yeah. Nywele 46 zina rasta 46 kichwani huko. Zinasafishwa vilivyo. Mara kwa mara.
Bro, unaziona bro au unaziona ni nyekundu hizi? Hizi ni black afu hazina super black. Kwa hiyo usafi ni lazima uzingatiwe.
Mara kwa mara.
Hususan kwa Wanyamwezi kama
Ingia saluni ya kike ama ni wewe mwenyewe?
ya kiume bro. Naingia afu mimi na mtu wangu official kabisa, sio saluni.
Bebe bebe.
Yani msela ambaye anakuja kusafisha.
Mzee baba bale. Picha fulani hivi ya kishua hivi. Sijajua umeandika nini hapo kwenye kifua chako. Life, live the life you love. Yeah, of course you love. Love the life you live.
Live the life you love, love the life you live.
Of love the life you live. Yes, of course. Kwa nini umeandika kwenye kifua? Kwa nini umeandika kwenye kifua? Sijataka kujua kwa nini umeandika ujumbe huo, lakini kwa nini umeandika kwenye kifua?
Huu ujumbe kwanza kabla ya yote ni ngoja ndio nataka nikwambie.
Kwa nini umeandika kwenye kifua?
Huu ujumbe kabla ya yote ni ujumbe wa Bob Marley. Yani wewe penda maisha unayoyaishi, ishi maisha unayoyapenda. Na ndio inatakiwa. Usiishi kwa sababu watu wanasema hivi, usiishi kwa sababu eti umeona mtu fulani. Ishi maisha yako. Yaani inafurahia maisha yako unayoyaishi. Yaani usijutie, usipojutia hayo maisha, basi utajikuta ni wewe maisha yako yote utakuwa tuna amani na furaha, japokuwa una taabu au una nini.
Kwa nini kwenye kifua?
Kifuani ni ambayo ni sehemu ya moyo wangu. Umeona? Ni sehemu ya moyo wangu. That's, yani hayo maneno nakwambia nimeyatoa kwa Bob Marley. Bob Marley mimi nampenda sana. That's why nimeweka sehemu ya kifua kama upendo. Yeah man.
Kama upendo fulani.
Yeah man.
Moyo unawakilisha upendo.
Yeah man.
Bwana, ngoma yako ile ya Tai ambayo kuna Mimi Mars hayupo kwenye video nini? Kwa sababu gani?
Mimi Mars ni kwanza aliimba kidogo sana. Aliimba kidogo, alifanya ile bridge ni kwa sababu ambazo kidogo zilikuwa zipo nje ya uwezo wangu mimi, kwa sababu kibao kilikuwa kimeshaisha na yeye akahitaji kufanya kitu fulani kwenye nyimbo yangu. Kwanza mwanzo alihitaji na mimi nikapambana huku na huku, nikamwambia bwana, mimi bwana niachie hii nyimbo kwa sababu mimi tayari nisha hata kushuti nimeshaishuti, lakini kwa bado sijashuti. Ila nilikuwa namdanganya danganya ili at least aiache kibao. Akasema hapana, mimi nataka basi kama vipi ingiza hata kidogo, basi ingiza hata hichi kipande. Na mimi nikamuomba aingize hata hicho kipande kwa sababu pia nilifurahi kwa sababu kwanza kabisa ni gift tosha, pili ni msichana mrembo, tatu
Iskali.
anajua sana kuimba, anafanya mziki mzuri, alafu pia ni mwanamke ambaye famous anayejitambua.
Sasa kwenye video hayupo. Kisa ni kwa sababu ameimba kidogo.
Sio kwenye video hayupo kwa sababu ameimba kidogo. Nadhani ni vitu vingine ni yeye mwenyewe alifikiria kwamba da, hivi kweli Genius nije kwenye video na kati hii kisehemu chenyewe hichi kidogo tu, umeona. Lakini pia na mimi pia ilinikata kwa
Lakini ilikuuma hiyo.
kiukweli lazima ikuume. Lazima ikuume kwa sababu utaona mbona kama vile ananinyanyapaa. I think kwamba mbona kuna sehemu zingine anakuwepo na hajaimba. Let's say, mfano example like, mfano labda hata nyimbo ya Harmonize mbona akacheza kama video queen na hajaimba.
Kama gani? Na sasa pale role yake si video queen.
Ndio basi hata nami kwangu angekuja angekuwa hata video queen, kwani shida iko wapi? Kinyamwezi.
Kwa hiyo kama alipiskali kama ilivimba hivi. Kama hujaitoa mkwanja.
Ilivimba. Hamna, sio kuvimba. Yule familia bro.
Sasa mtu wa familia kabisa ameshindwa.
Sio
Kwa kifupi yani Mimi Mars amezingua.
ametoa boko, lakini sitaki kumzungumzia vibaya, huenda hata alikuwa ana mambo yake private labda ya kazi, kwa sababu kwanza ilikuwa ni labda nilikuwa na shoot labda kama ni Jumamosi mfano.
Lakini fresh.
Nikamwambia, akasema oh, Jumamosi poa, ngoja niongee kwanza na sister. Akaongea na Vanessa akasema poa. Siku imekaribia Jumamosi akasema Genius, nasafiri naelekea wapi? Dubai, tufanye next week. Nikasema sawa. Imeenda Dubai, si nikampigia simu Karue, Genius niko sijui Uganda, kaambia mama
Mbona kama sasa ameyusha fulani hivi.
vipengele ni
Lakini si rasta nini yameisha.
mimi, kwani mimi na shida na Mimi Mars?
Haina noma yani.
Mimi sina shida na Mimi Mars, kiroho safi yani.
Albamu ya Dogo Janja ya Janjaro wewe ndio umetengeneza. Umesema amenasemekana ameshirikishwa wanawake watupu kwenye albamu hiyo.
Yeah man, yeah man.
Kwa nini hiyo wanawake watupu?
Tumeweka Ladies First kwa sababu wamekuwa nyuma nyuma sana. Kwa sasa tulichokifanya ili kwanza tumefanya utofauti wa album zote ambazo zimeshatoka. Unajua watu, nadhani unafahamu album za watu zimetoka, na album za watu wengi wamefanya, wameshirikisha watu wa nje, majamaa, yani masela masela nini na nini, lakini wasichana au wanawake wamepewa asilimia chache sana. Sisi tulichokifanya tumeimba na Watanzania wa hapa hapa na tumeshirikisha wanawake wa hapa hapa,
Sasa ni wa aina gani?
wasanii wa kike ambao lika lote, kuna watu wazima, kuna wasichana.
Kwa ni mastaa wa kutosha ama hata underground pia?
Bro, tumeweka ni wote maarufu. Sio kwamba hata lakini sio kwamba eti ma underground tunawakataa, hapana, sio kwamba tunawakataa, ila wao pia hawajitokezi kuonyesha uwezo wao.
Wakali wote maarufu wao.
Wakijitokeza kuonyesha uwezo wao pia hata na wao wanapata nafasi kama hizo, kwa sababu albamu ni mjumuiko wa vitu vingi, sio tu nyimbo yangu peke yako au nyimbo ya Janja peke yake.
Ni kweli Dogo Janja amebadili dini?
Hapana, hajabadili dini. Janja bado ni Muislamu, anaitwa Abdul kama kawaida. Ya, hajabadili, hawezi badili dini.
Baba. Hivi karibuni napo kumetokea tukio la producer kuvamiwa studio wake. Studio vipi mambo ulinzi? Mnaishi vipi huko? S2kizzy kwanza ulisikia hiyo mama?
Mimi nimesikia habari ya S2kizzy, lakini kwa maelezo ya S2kizzy kidogo, kwanza mimi kwa upande wangu mimi haijanishtua sana. Kwa sababu haijanishtua kwa sababu mtu yoyote, kwa sababu amesema wale walioenda kuvamia pale ni ulinzi shirikishi.
Shtua.
Sasa kama unavyofahamu wale wamepewa ile nafasi sio wanautindio wa akili, ni watu na akili zao wanaojitambua. That's why wakapewa nafasi ya kulinda wananchi hapo, yani kulinda mitaa na nini na nini, umeona. Sasa From nowhere, hata akili za kibinadamu kawaida hawawezi kutoka wale ulinzi shirikishi wakaja let's say humu ndani wakafika wakaanza kunipiga au wakakupiga wewe without reason. Hiyo kitu haiwezekani. Mimi nilikuwa nafikiria watafutwe wale ulinzi shirikishi watoe sababu ni kwa nini waliwapiga.
Sawa, inawezekana kuna sababu. Lakini sasa inawezekana kuna sababu za kuwapiga, lakini namna kwenda kuwapiga. Yaani studio hakuna kizuizi, hakuna ulinzi. Studio zenu zikoje? Hamna kamera, hamna nini?
Ndio maana nasema hivi,
Kwa sababu hata kama mtu una kikisasi naye, kwa mfano imetokea hivyo, nikutafute nije nikuvamie tu pale studio yako, lazima nitakutana na reception kwanza. Kwa nini unakuja kwa Genius? Una shida naye nini? Una appointment naye hizo nini? Studio ulinzi hamna.
Unajua kitu ambacho haujanielewa ni kwamba studio kwanza sio kituo cha polisi. Studio sio sehemu ambayo imekaa ni private, yani kwamba ni kiasi kwamba hizo zilikuwa zamani hizo akina P-Funk. Nowadays watu tunaishi free bro. Sehemu ya studio ni mahali kama ya kubadilishana mawazo, kufanya vitu tofauti, kufurahi, kwa sababu music ni burudani. Sio mziki ni kwa ajili ya kutumia nguvu au kupigana au kuchimba mashimo. Ni burudani. Yani ukifanya mziki mzuri mwenyewe kwanza unakuwa una enjoy. That's why naweza nikasema watu wanaongoza kwa furaha duniani ni wasanii, kwa sababu ni watu ambao wanaishi bila stress. Umeona? Kwa hiyo pale haipaswi mtu kaweka sijui ma security sijui manini complicated vitu viwe, yani sijui mpaka mtu akisema ukienda kwa Genius mpaka umkute, sio poa.
Yes.
Sikiza, ndio maana nimekuambia hivi, tunachokifanya ni kitu cha burudani, ni kitu cha jamii. Alafu isitoshe bro, hata studio hata nchi za nje kuna watu wanalaga hadi studio, wazungu wanakaa wanapiga, sometimes hamna vibe ya kuimba, wanasikiza mamziki, wanaruka, wanakunywa pombe sijui nini, walevi wanafanya hivyo. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ambayo haitaki shida shida. That's why watu wanajiamini kukaa tu wenyewe. Kwa nini ukae na mabodyguard, ukae na manini manini manini?
Kwa hiyo ulinzi kwako ina maana sana maeneo ya studio.
Bro, Tanzania hii sio Somalia.
Sasa mbona kimetokea Tanzania sasa kile ambacho kimetokea?
Ingekuwa ni Somalia. Ndio maana nikakwambia hivi, yeye kuna namna huko nyuma behind.
Unafikiri ni nini itakuwa? Kitu gani?
Binadamu sisi bro. Unaweza ukawa umetembea umemkwaa mtu alafu kakuangalia hujamwambia hata sorry, alafu umemute umepita. Akasema huyu mjinga huyu, ngoja. Na mlia mausa.
Unafikiri atakuwa alifuatwa S2kizzy ama wale watu ambao wengine?
Kwa sababu ni ofisini kwa S2kizzy. Alifuatwa S2kizzy. Kwa sababu yani hata mtu akija ofisini kwangu mimi.
Sasa kwa nini wamepigwa wengine?
Sasa bro, wewe ujue Simba akikosaga nyama anakula hata nini?
Wenyewe chini chini mkisikiliza bale chini chini ma producer wenyewe mkisikiliza za chini chini hamna nini?
Si hata majani anaweza kapita naye.
Hamna kinachozungumzwa.
Chini.
Chini chini.
Mimi ujue mimi sio Shilawadu wa kufuatilia ni chini chini kuna nini. Nimecheki tu, mwanangu kumbe hajapigwa. Nimeangalia yuko fresh, mdomo hujavimba. Sio kama wale watu wengine. Basi fresh, maisha yanaenda na hakuna mtu kafa. Basi solution itapatikana. Lakini ukianza kufuatilia mtu kafanya nini, hey, bro, hiyo ni kazi, hizo ni kazi za watu za kina Juma Lokole, kina nani, kina nani, kina Karima Story, ndio kazi zao hizo. Sisi hatuna kazi hizo. Mtu kabondeka.
Lakini hata mkikaa hivi maskani jamaa anapata amekosea nini?
Yani
Pengine inaweza kuwa jambo gani?
sisi tulikuwa zaidi tunavyofikiria sema wana walivyoingia mle ndani waliwapiga sana. Kwa story walivuliwa nguo, sisi waliwavua nguo kwa wafanyaje? Basi ndio hizo tutafikiria.
Wenyewe mlikuwa mnaangalia mnafikiria cha mbele zaidi lakini hamjui sababu.
Fikiri kwamba watakuwa walifanya nini, sisi hatuelewi. Kwa sababu kiakili binafsi lazima tujue wale jamaa watakuwa walikosea kitu. Yaani watu waweze kutoka tu from nowhere akaja hapa vup gi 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 yes, you udondosha monitor sijui nini. Alafu vitu vya gharama vile bro. Udondoshe monitor yangu.
Maybe is issue. Maybe is issue.
Asa masuala ya baby hapo. Masuala ya baby sijui. Unajua naye mademu wa siku hizi hapo unaweza kuwa una kidemu kidogo. Unajua una PC yako mwenyewe kumbe ina sponsor. Ma sponsor bro. Unakuta buda mkubwa ndo anamiliki kile kitu afu haujui.
Music machata kibao nini nini na tatu ngapi?
Kama saba hivi.
Kama saba.
Yeah man.
Ex Genius chini. Ngoma yako mpya inaitwa Company.
Ngoma yangu mpya inaitwa Company ambayo nimeifanya video, nimefanya Bagamoyo chini ya director mmoja anaitwa Kilalo the One K Top Image, mtu mbadi sana.
Inapatikana vipi? Wewe unakupata vipi?
Kwa mimi nipo Instagram, napatikana kwa geniusjini_x66. Ukinifollow pale ukaja kwa bio yangu utakutana na link, uta click alafu then itakupeleka kwenye video yangu mpya. Otherwise kama umemfollow Dogo Janja, ukienda kwenye bio yake uka click utapatana na video.
Hapo wewe hauna YouTube yako? Kuna ngoma fulani moja ipo kwa Dogo Janja.
Ninao nimeweka kwa ni moja tuliweka, tuliamua tu.
Tai ile. Ile ya tai eh?
Tuliamua kama tai.
Shingoni mwako kama nini nini nini.
Tai, tai.
Tai. Hiyo ngoma ndo piskali mimbazi imezingua hiyo.
Hiyo ni baby I do like you do.
Hiyo sio issue.
Yani wewe bila starter sina bu. Na napenda ulivyo mwerevu. Mapenzi yako matamu ya wivu.
Aminia, aminia. Raba matata sana hiyo. Ah, nakubali.
Kitu cha sio hii, mi hujua sivai vitu fake.
Raba matata fulani.
Sivai vitu fake bro.
OG.
OG kitu kabisa.
Nakubali.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.